Wazo la kujenga nyumba ya hidden roof au ya paa la ndani ni nzuri kama una budget ya kutosha au una pesa nyingi, na ni vice versa vile unavyoelewa wewe, kwa sababu wengi wamekuwa wakijua hizo ndio nyumba za gharama nafuu, lakini niko hapa kukwambia ya kwamba nyumba ya gharama nafuu ni hii ambayo unaiona hapa katika namna ya upauaji. Jenga nyumba yenye bati la kawaida ili uepuke gharama za mara kwa mara wakati wa kufanya maboresho katika jengo lako hilo. Hii ni nyumba ina jumla ya vyumba viwili vya kulala kama ambavyo unaweza kuona, ikiwa na upana wa mita 9 na urefu wa mita 7. Ndani yake kuna chumba kimoja ambacho ni self. Kwa hiyo katika vyumba hivyo viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni cha kawaida single. Lakini pamoja na kwamba chumba hicho ni cha kawaida cha single, pia kuna choo cha public ndani hapo kwa ajili ya emergency kwa yule atakayekuwa akitumia chumba hicho ambacho hakina choo ndani. Mbali na hivyo, kuna sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, lakini kuna jiko kwa ajili ya kuandaa chakula humo ndani. Inaweza ikawa nyumba ndogo sana, lakini ni nyumba ya kisasa, kwa sababu nyumba yote ile ya kisasa lazima iwe na vitu vya kisasa ndani yake. Vitu vya kisasa ni vitu gani? Ni cha kwanza, lazima kuwe kuna choo cha public. Nyumba ya kisasa sio lazima iwe na self ndani. Hii nairudia tena kwa sauti kubwa na inayosikika vizuri tu. Nyumba ya kisasa sio lazima iwe na self ndani, lakini nyumba ya kisasa lazima iwe na choo cha public ndani, kwa maana huduma ya choo iweze kupatikana. Kwa hiyo utakapofanya kuwe na self au kuwe na master katika nyumba yako, ni kuongezea tu ladha, udambu udambu, nyumba iweze kuleta maana zaidi, lakini muhimu ni choo cha public na jiko ndani. Kama hivyo vitu vipo ndani hapo, basi jua nyumba hiyo ni ya kisasa. Kwa hiyo nyumba hii ni ya kisasa na ya kisasa kweli, kwa sababu hata eneo ambalo inachukua nyumba hii ni eneo dogo sana. Kama eneo lako lina upana wa kuanzia mita 12 na urefu wa kuanzia mita 12, hizo hizo unaweza ukajenga hili jengo. Lakini pia kama utataka kujenga nyumba hii kwa mantiki au dhumuni la kufanya biashara iwe ya kupangisha, basi hii itakupa faida sana, kwa sababu iko na mpangilio ambao ni simple na haitakuwa na gharama sana. Hapa idadi ya tofali utatumia jumla ya tofali 1400 peke yake, lakini pia jumla ya bati ni 40 zinazotumika hapo na mbao za kenchi ni 70. Vitu vingine vyote ambavyo vinaweza kutajwa hapo kwenye ujenzi siwezi kuvitaja kwa sababu vitatofautiana au vinatofautiana sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Kwa hiyo kutokana na hivyo sitaweza kuvitaja hapa kwa sababu vinaweza vikakubadilikia pale ambapo utakapokuwa umeanza kujenga. Huu ndio muonekano wa ili jengo katika namna ya 3D, au itakapokuwa imekamilika itakuwa na muonekano huu. Ni simple, ndogo ndogo, lakini ndani yake iko na vitu vingi sana vya msingi. Kwa hiyo kama utataka kufanya nyumba hii iwe nyumba ya kupangisha, basi itakupa faida sana na utafaidika mno. Katika eneo lako kubwa unaweza ukajenga nyumba hizi nyingi zaidi. Yes, unaweza ukajenga zikawa nyingi zaidi ili na faida ikiendelea kuwepo maradufu zaidi. Nikukumbushe tu ya kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini nikusii tu kwamba video kama hizi ambazo zinakuwa na maelezo mengi na ya kujitosheleza kuhusiana na ramani husika utayapata YouTube kwenye chaneli yetu ya Makazi Mpanda. Kwa hiyo unatakiwa kwenda huko, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli hiyo hapo, kwa sababu ukifanya hivyo utapata kutazama ramani nyingi zaidi ambazo tayari zote tumeziweka huko. Vile vile mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, iwe ni Instagram, Twitter, TikTok, lakini pia Facebook, Instagram, mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unaifahamu, basi sisi tunapatikana huko. Lakini pia tuko na WhatsApp channel, ndio WhatsApp channel yetu. Ukitutumia message yoyote ile katika namba yetu ya WhatsApp hiyo inaonekana hapo chini, kitakachotokea ni kwamba tutakutumia link uweze kuingia na kutazama ramani zetu ambazo tayari tumekwisha kuziandaa. Link ya kwanza ni ya WhatsApp channel yetu. Kwa hiyo utaingia pale, utabonyeza neno follow, kisha kila zitakapokuwa zinawekwa ramani utakuwa unapata ujumbe kwa WhatsApp yako. Kwa hiyo hii ni nzuri na pia inarahisisha vitu vingi sana. Sio lazima uingie katika mtandao wa kijamii ili uweze kujua kama kuna ramani mpya ambazo tumeziweka huko, lakini sio lazima uwe unafuatilia kila kitu, ila itakulazimu kufanya hivi ili uweze kujua ni nini ambacho wewe utakuwa unakihitaji, kwa sababu kama utakuwa unafuatilia ramani, ina maana siku ambapo utakapotaka kujenga itakuwa rahisi wewe kujua ni nini unakihitaji na ni aina gani ya ramani ambayo itakufaa zaidi kulingana na bajeti yako na mahitaji yako, lakini pia na malengo yako katika ujenzi huu ambao unataka kufanya. Sawa, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata video zote ambazo tunakuwa tunaziweka huko. Karibuni sana.